Utajipata mtu wa Mungu una vipawa vizuri sana, lakini kipawa chako hakitumiki level Mungu anataka, kwa sababu dhambi imeingia. So prayer yenyewe itakupa msukumo wa kukata connection ya dhambi. You feel anytime unaenda kwa Mungu unasikia moyo umevunjika. Anasema dhabihu ya Mungu ni nini? Moyo uliovunjika na kubondeka. Anasema hawezi kufanya nini? Kuidharau. Utahisi moyo wako, mtu wa Mungu, unasikia hiyo arrogance na pride inatoka. Wale watu ambao wako na pride bado wajakutana na Mungu. Waliokutana na Mungu they are very humble. Hata unaangalia watu unashindwa kama ni mtu very humble. Pride inatoka. Maombi yenyewe yanakufungulia mlango wa utakaso. Unakosa kabisa cha kwako. That is why John 3:27 anatumia lugha, chochote ambacho niko nacho ni kile Bwana amenipatia. Huwezi kutambua hivyo kama kiburi kipo. Hapana. Utaona kama nguo hiyo umevaa, mtu wa Mungu, ni kwa sababu mama alikununulia, ndio sababu uko nayo. Unasahau kama alisaidiwa na Mungu akakununulia nguo. Angalia mtu wa Mungu, Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka wapi? Mbinguni ama kwa Mungu, whichever. Hakuna neno lolote ambalo pasa niko nalo kama si Bwana tu. Hakuna lolote unalo leo hii hata kupumua kwako. Is a great humility. Hapo ndipo unaweza mshukuru Mungu bila kukuwa na nyuma na reverse na kando. Kwa nini? Umesha secure chochote, hata hii nywele imemea ni Mungu ameruhusu ime. Angeacha kichwa ikae kama mabati na bado unge exist. Mtu wa Mungu, utaelewa, itakupatia msukumo sana wa kukaa chini ya uvuli wake. Hakuna chochote nimepata. That means mtu wa Mungu, kushukuru Mungu hauhitaji kuangalia mali, unahitaji kuangalia mwili wako yenyewe tu inahitaji kupatia nafasi, maana hakuna lolote mwanadamu anaweza akapata kama hajapewa kutoka mbinguni. Basi unaweza ukainua macho yako kule mbinguni ambako zimetoka, ukamwambia huyu Mungu, you deserve my praise. Can I give you the praise, Lord? Why? He has given you everything. Praise the Lord. Next.